Naitwa Johaness John, Love Life Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo tuna topic nzuri inasema hivi kwamba sema haya kwa ex wako baada tu ya no contact period. Kwenye no contact period, na maana ulikuwa umemweka pending ex wako, hautaki mawasiliano naye, umemsitishia mawasiliano, lakini pia umemziba, ina maana hausikilizi chochote wala hapati chochote kutoka kwako. Sasa baada ya hicho kipindi, wewe mwenyewe una uwezo wa kuzungumza au kuanzisha mawasiliano juu yake, na hii itakusaidia kwa sababu itaharakisha ule mchakato wa kuweza kugundua kwamba huyu ex sasa yuko tayari kwa kurudi au huyu ex kabisa amesha move on, na bora na mimi nisipoteze muda juu yake, bali ni move on na maisha yangu. Kitu cha kwanza kabisa, lazima utumie njia mojawapo kati ya hizi nne. Kwanza, ili uweze kumrudisha ex wako, unaweza utume kwanza ya cha kwanza kabisa, cha kwanza nacho ni kutuma message, au cha pili ni email au barua pepe, cha tatu ni handwritten letter au barua ya mkono, au cha nne ni phone call, video call au voice call, kupiga simu. Sasa lakini mimi huwa na recommend njia ya kutumia SMS. Kutumia SMS ni nzuri kwa sababu itasaidia kuwa mnafanya conversation na kujua ni nini atasema na kuweza kuri reply haraka sana au kumjibu na mkachati. Lakini baada ya hapo sasa, baada ya kuchagua njia, ni cha pili ni kutambua kwanza ni nini utazungumza naye. Lazima ujue, kwa sababu usipojua inakuwa ni hatari sana, kwa sababu utajikuta muda mwingine hauna right reason au hauko comfortable kuzungumza naye, au muda mwingine haujui maneno sahihi ya kuzungumza, au haujui ni nini unasema, au utasema kitu chochote bila ujasiri. Kwa hiyo first impression ni kitu ambacho ni kikubwa sana. Unapowasiliana naye mtu yeyote kwa mara ya kwanza, unahitaji uwe na ujuzi stahiki ambao utakufanya kila utakachokiongea kitakubalika na kitakuwa sahihi. Na watu wengi kwa nini hawarudishi ex zao? Kwamba baada tu ya no contact unakuta mawasiliano yao ya mwanzo kabisa ya kuhitaji wawarudishe yanakuwa ni mawasiliano ambayo either yana uhitaji mkubwa au yanakuwa manipulative au yanakosesha heshima fulani au yanakuonyesha ni mtu ambaye ulikuwa na uhitaji na kiu. Sasa hizo zitakufanya usifanikishe kumrudisha ex wako. Ndio maana unashauriwa uwe na ujuzi unaostahiki, uwe unajua nini unachoongea na kwa sababu gani umetuma message au umepiga simu, ili usije ukaonekana kituko. Naitwa Johaness John. Nawapenda sana, nataka mfanikiwe na mwarudishe ex zenu kwa njia rahisi sana. Asante sana, see you on the next lesson.